Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe bado, manake hujajiunga na familia ya Together Online, basi ukifanya kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ambalo limeandikwa kwa maandishi mekundu, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea punde tu utakapobonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, basi bonyeza na yenyewe ili ujihakikishie kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update mbalimbali ambazo si tunakuwa tunapita nazo bado za moto kabisa. E bwana, jana ilikuwa ni siku ya Alhamisi, eh?
Yeah.
Ya Alhamisi na jana kulikuwa ni jana waga ni siku wanaita siku ya kumbukumbu za nyuma, au sio?
Za nyuma. Yeah.
Tunasema ni throwback Thursday, au sio?
Thursday. Sure.
Ya siku fulani hivi ambapo watu wengi waga wanakumbushia matukio ya nyuma, matukio ya utotoni, matukio labda ambalo huwezi kusahau, matukio tofauti tofauti tu ambayo yameshawahi kutokea kipindi cha nyuma. Sasa unajua hapa hivi pia aga kuna watu ambao hawaelewi wakisema throwback Thursday, si ndivyo? Maanake kumbukumbu ya Alhamisi iliyopita, eh?
Yeah. Yeah, yani matukio ya nyuma.
Matukio ya nyuma.
Yeah.
Sasa ni throwback Thursday. Saturday zimesimama pale kama Alhamisi.
Yeah. Yani lazima ziwe, yani matukio yote yaliyofanyika miaka ya nyuma yote.
Kumbukumbu manake ya matukio yaliyofanyika Alhamisi, siku ya Alhamisi
Waga special ni siku ya Alhamisi, yani matukio, yani siku ya Alhamisi ni special kukumbuka matukio yote ya miaka ya nyuma Yeah, Amna, yani ya hata kama yani ipo hivi siku ya Alhamisi ndio siku ambayo ni siku ambayo special kwa ajili ya kukumbushia matukio yote.
ya nyuma, sio matukio yote ambayo yalifanyika nyuma siku ya Alhamisi. Ya nyuma.
Yeah.
Sasa jana bwana, ilikuwa ni siku fulani hivi ambapo mastaa wengi kadha wa kadha waliweza kutukumbushia bwana jinsi ambavyo ilikuwa kipindi hicho wako vijana, kipindi hicho bado wako katika mihangaiko za hapa na pale.
Yeah, okay.
So ndo hivyo, jana ilikuwa ni siku yao pendwa kabisa ya kutukumbushia. Sio lazima sio lazima, lakini ni siku pendwa ambayo waliandaa wataalamu wa mambo wakasema, okay, hii siku bwana tu tunakumbushia vitu ambavyo vilifanyika siku za nyuma, au sio?
Kwamba wao walikuwaje yani enzi hizo. Yeah, ndio siku ya kukumbuka vitu ambavyo kuvifanya nyuma sana.
Sasa tuko na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, mrembo kutoka huko nchini Uganda ambaye kwa sasa hivi makazi yake ni South Africa. I think sote tunajua hilo, au sio? Sasa jana bwana naye ameweza kutusanua matukio mbalimbali ambayo aliyafanya enzi hizo za nyuma.
Yeah, miaka iliyopita.
Kuna kipindi ambapo Zari bwana aliweza kusakamwa na maneno ya watu kwamba mali ambazo anazo zote karithi kutoka kwa aliyekuwa mume wake Don Ivan au Ivan the Don ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, au sio?
Yeah, okay. Don Ivan. Yeah.
Sasa baadaye, baada ya hayo hizo misukosuko za hapa na pale, watu wengi kumsakama, akawa ameposti TBT, picha za zamani sana ambazo zilikuwa zinamuonesha yupo yeye pamoja na Ivan, wote wako katika hali ambayo si shwari.
Sana. Mume wake. Maisha yalikuwa sio poa kweli, yeah.
Unaona, wote wako katika hali ambayo maisha kabisa anaonesha kabisa hawa watu wako katika hali fulani hivi ambayo ni ya chini, wametoka mbali
Kwa maana yake wametoka wote, wamestruggle, wamehustle mpaka kufikia point ya kupata maisha kama yale ya kweli.
Yeah. Kwa hiyo wameanzia wote kwenye kipindi ambapo Zari alikuwa hana pesa, vile vile Ivan alikuwa hana pesa, japokuwa alikuwa ni mzee fulani hivi wa mashofu, unajua.
Don alikuwa na kitu.
Alikuwa anapenda sana kujitamba na nini, yani alikuwa ni mtu ambaye hapendi kujishusha.
Alikuwa anapambana ya kweli.
Hapendi kujishusha. So kutokana na zile kupenda kwake show na nini, so akawa mtafutaji wa mali, na yeye Zari pia anatafuta mali, mwisho wa siku ndo akaja wakazipata, Mungu akasaidia, wakawa wamepenyeza, maisha akawakubali.
Mungu akasaidia.
Sasa jana bwana Zarina Hassan Zari Boss Lady alikuwa anatukumbushia picha fulani hivi ambazo ni amazing kweli kweli, picha ambazo zinamuonesha akiwa na miaka 17 na 18.
18.
Unajua Zari ameolewa akiwa na miaka 16.
Mapema sana.
Pema sana.
Kwa hiyo shule ya kusoma 16 wanakuwa
Amesoma. Amesoma, sasa sijui aliachia, lakini yeye anasema kwamba ameanza kudate na mwanaume akiwa na miaka 16.
na akaolewa yani.
Kaolewa.
Sasa kwa sababu kibongo bongo
Unajua Zari alikuwa anaishi vijijini kule Uganda.
ya kule ndani ndani kule.
Ndio maana hata ulikuwa kama kuna picha, kuna video moja hivi kipindi kile ambapo ameenda kule Uganda, Aiaga anafikia Kampala pale, lakini akazama kule ndichi ndani ndani kule kwenda kumsalimia baba yake.
Yeah. Okay.
Unajua zile. So baada ya kufika kule, mzee wake alikuwa kuna nyumba pale amemrekebishia nini, asivyo anaishi kifalme, unajua ya anaishi maisha fulani hivi ambayo ni ya Mensoni kijijini, na Zari ndo amekulia kule.
Yeah, kweli. Mzazi wa star kule
Ndio maana Zari unamkuta sometimes pia ana mix ndizi, ana mix maharage nini, yani ni vitu ambavyo kakulia, unajua zile.
anapikia maharage ya kweli. Vya asili vile kweli kabisa.
Ndio maana anasemaga kwamba wale maslay queen ndo atasema oh, hatujui kumenya ndizi, wakati ndo amekulia ndizi.
Kuna mwingine anasema bwana, mimi sijui kupika ugali, wakati amekulia kwenye ugali.
Ugali anajifanya ajui, wakati kila mtu ametokea, unajua ni wachache sana ambao wametokea mjini.
Anajifanya ajui wakati Kweli.
Yaani wengi wao wametokea vijijini wanaenda mjini. Umeona?
Na kama mtu pia unaweza kukulia mjini lakini maisha yenu yalikuwa ni simple.
Yeah, simple tu, maisha ya kawaida
Maisha ya kawaida, lakini kuna wengine mastaa wanataka kujifanya kwamba wote wamekulia katika raha, unajua?
Hawajui kwanza shida yani. Yeah, kabisa.
So mwanadada Zari jana aliweza kuposti picha ya kwanza ni hapo ambayo unaiona, ambayo inamuonesha akiwa na umri wa miaka 10 hapa akiwa na umri wa miaka 17.
17 hiyo.
17 hiyo.
Yeah.
17 unamuona alivyokuwa mrembo bwana.
Mtoto mkali sana, mrembo hatari. Unajua kwa sasa hivi yani hapo ndio anaonekana mzuri sana kuliko hata sasa hivi.
Sio sasa hivi ndo mzuri?
Hapana, hapa ilikuwa ni mpira wa moto.
Utotoni hamna. Utotoni Zari.
Hapa ilikuwa ni hatari. Wewe unamuonaje?
Utotoni hamna, alikuwa mbaya.
Huu ni mtazamo wako. Ila mtazamo wangu hapa alikuwa mzuri sana kuliko sasa hivi. Sasa hivi unajua ana hela, afu ana pesa za kuzidi. Maana yake matumizi anayofanya kujitengeneza mwili wake kwa fresh, anatumia gharama nyingi sana. Sasa hivi kipindi hiki alikuwa ana pesa miaka 17, hakuwa na pesa sana. Maana yake yani huu ni uzuri wake asilia sasa yani. Yani huyu ni Zari kama Zari mwenyewe.
Na Zari unajua ni moja kati ya wadada ambao walishafanya misha za fashion hizi, walishafanya wanamuziki. Unajua zile. Na ndo kuna kipindi ambapo alikuwa sijui Miss nini nini huko Uganda huko. Unajua zile. So alishaga shinda mashindano kama hayo. Kwa ni mdada ambaye kidogo alikuwa anapenda sana urembo wa hapa na pale na nini, unajua zile. Lakini vile vile muziki anasema kwamba yeye ameanza kuimba toka yuko shule ya msingi.
Shule ya msingi.
Alikuwa anaimba muziki, au sio? Kwa hiyo ni msanii ambaye wa kitambo sana. Unaona? Kwa hiyo ni picha ambayo alikuwa ikimuonesha akiwa na umri wa miaka 17. Na hii hapo nyingine ni picha ambayo inamuonesha pia akiwa na umri wa miaka 18.
18.
Ni picha fulani hivi ambayo ni amazing kwa kweli, au sio?
Sana.
Ya, ni unaona kabisa kwamba uzuri wake ulikuwa No, umebadilika.
Bado vile vile. Kwa sasa hivi umeongezeka,
Sasa hivi umeongezeka kwa sababu
mimi hapa nimempenda sana alivyokuwa. Kama alikuwa na miaka 17, alikuwa mzuri sana. Ila kwenye miaka 18 kabla alibadilika kidogo, si ni nini? Umeona? Lakini hapa alikuwa mrembo sana. Mimi nimempenda sana ise. Kwa hapa.
Kwa ni picha ambazo zinaonesha muonekano wa nyuma wa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Ni mrembo fulani hivi ambaye amebadilika kidogo. Ukiangalia amebadilika kidogo. Watu hapa wanaulizana kwa Tiffah na kisha kuwa Tiffah na kisha kuwa kidogo akafikisha umri kama huu atakuwa kama mama yake.
Namuona Tiffah.
Unajua Tiffah kidogo wanafanana sana mama yake.
Sasa ndo watu wakwambia endapo sasa Tiffah atafanana hivi, itakuwa ni hatari. Kwa Diamond kama atembeaga na bodyguard si 10 na ngapi, basi kwa yule mtoto inabidi aongeze kwa kumlinda, maana endapo Tiffah atafanana hivi, yani akifikisha miaka 17 akawa hivi Tiffah, itakuwa ni hatari sana.
Itakuwa ni hatari. Kweli? Kwa hapo ni mzuri sana sana.
Hapo ni hatari sana. Miaka 17 akiwa hivi, karembo sana. Wewe unakaonaje? Mguu ndio huo hapo, mguu. Na upaje huo hapo. Ni hatari.
Aise. Bwana, ndo hivyo, sisi tumeamua kukusogezea hapo hivi tukupenyezee bwana kuhusiana na mastaa wetu, mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, mpendwa wa wengi. Unajua zile ya Zari bwana ni role model wa wengi, anapendwa na wengi, ni mwanadada ambaye anajiamini, ni mfanyabiashara, anatafuta pesa zake mwenyewe. So jana akaamua kutuonesha kwamba bwana mimi nilikuwa nafanana hivi kabla sijawa hivi. Na ukimwangalia of course kuna tofauti mkubwa sana kati ya Zari wa sasa hivi na Zari wa miaka hiyo ya zamani, au sio?
Asifa ana umri gani Zari?
Sasa anaelekea miaka 40 sasa, ana miaka 39.
39.
Maana yake anaelekea 40.
Maana yake sasa hivi ni miaka Miaka 22.
Ya, maana yake sasa hivi zimepita miaka 22.
Ah, of course ka maintain sana.
Yeah. Kwa ndo hivyo mwanadada huyu azeki. Kwa wewe ambaye pia ni binti ambaye unataka kuwa kama Zari, anasema siri ni moja tu, kufanya mazoezi. Fanya mazoezi, jipende mwenyewe. Unajua wadada wengi hawapendi kufanya mazoezi, ndio maana unakuta wengine matumbo yamekuwa makubwa na nini, unajua zile anawahi kuzeeka, sura imejikunja wakati bado ni binti, hata mtoto mmoja huna, lakini Zari ana watoto watano.
Afu kuzeeka. Si watoto watano.
Lakini bado unaona kabisa uzuri wake bado uko vile vile.
Vile vile.
Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.